Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu imeandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa. Jamani, dawa ziko nyingi sana na kila dawa ina nguvu yake kwa mtu kutegemea na nyota yake. Wale mnauliza kwa nini dawa hii, mimi anafundisha dawa nyingi sana. Kuna mtu dawa nyingine inamfaa, mwingine haimfai kwa sababu ya nyota zetu ziko tofauti. Kuna mtu ana nyota ya Simba, kuna mtu ana nyota ya Mizani. Kwa hiyo nyota ziko tofauti. Kwa hiyo na dawa unaweza ukafanya hii usifanikiwe na nyingine ukafanya ukafanikiwa. Kwa hiyo leo nimekuja na mada ambayo inahusu jinsi ya kumdhibiti mwanamume au mke wako, jinsi ya kumrudisha alokuacha, jinsi ya kumfanya mume wako au mpenzi wako atulie na wewe, jinsi ya kufanya kile unachokitaka bila kumwagiza, bila kumwambia akufanyie, na wala hauhitaji shurupu ya kwanza kusema fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Yaani wewe tu manuizi yako ambayo unayataka wewe katika dawa yako hiyo itakusaidia sana. Upo nyonyo, mwaka huu hakuna kuachika. Mwambie huyu anayesubiri wewe uachike atasubiri sana. Mwaka huu tumejikaza, tumekuja na mada nyingi, tumekuja na mambo mengine kabisa. Kwa jinsi ya kufanya, tafuta karatasi nyeupe kama hii ya kwangu. Nadhani mnaiona hii karatasi nyeupe kabisa, haina andishi lolote lile. Na hakikisha isiyo na andishi mbele wala nyuma. Pia tafuta misk. Nadhani mnaijua miski vizuri. Wale ambao hamuijui miski, hii ndio miski. Kuna za kila aina, kuna za kila rangi. Kwa tafuta miski nyeupe kama ya kwangu hii. Jinsi ya kufanya, una mpenzi wako au una mume wako au una mke wako, muandike jina lake mara 7. Mfano Golden, mwandike mara 5. Golden, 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 Golden. Mbona hivi nilivyoandika mara 5? Sio kama ukiandika mara 5 unaandika jina la kwake peke yake. Hakikisha unaandika jina la kwake, la baba yake kwa hapa, pia unaandika na jina la mama yake kwa kumalizia mwisho. Golden labda Antus Tukaya. Antus Tukaya. Antus Tukaya. Antus Tukaya. Antus Tukaya. Unaandika kama hivi nilivyoandika mimi. Kwa hiyo inamaanisha hii mara 1, hii mara 2, hii mara 3, hii mara 4, hii mara 5. Sasa basi, unatakiwa na wewe pia uandike jina lako hapa hapa katika majina ya mume wako. Lakini wewe katika kuandika au katika majina ya mkeo. Lakini wewe katika kuandika unaandika kuanzia hivi kuja hivi. Mfano Cute Flora, Cute Flora, Cute Flora, Cute Flora. Hakikisha iwe mara ngapi? Iwe mara 7. Wewe utakapoandika jina lako, jina lako lirudiwe mara 7. Yaani uandike mara 1, mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7. Katika yale majina matano ya mpenzi wako. Kwa hiyo wewe unaandika majina yako yawe 7. Ukishamaliza hapo sasa, ukishamaliza kuandika majina yako hayo, andika kila ambacho nataka kuzunguka haya majina yote ambayo uko nayo. Labda nataka anipende, pia anioe, pia kila ninachotaka anifanyie. Umeona sasa unavyoandika inakuwa hivi, yani unaandika kwa kuzunguka kama hivi. Nimeandika hapa nataka anipende, huku nazunguka. Nataka nifanyie kitu fulani, huku nazunguka na majina yangu yote, nimeyazunguka, nimeyazunguka, nimeyazunguka. Ukimaliza hapo, kama ni karatasi yako ni kubwa sana, unakata kile kipande ambacho kimebakia. Kwa mfano kama mimi kipande kiko empty kabisa, hakina kitu, natakiwa nikikate. Tunachukua miski, tunazungushia miski yetu pande zake zote za majina yetu. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Pande sita kama unavyoona, pande zangu sita ni hizi, ambayo inakuwa ni moja hapa, mbili hapa, tatu hapa, nne hapa, tano hapa, sita hapa. Ziko hivyo pande zote, zungusha pande zote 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 kabisa, inakuwa hivi. Ukishamaliza hapo sasa, ikunje vizuri karatasi yako, itakuwa inanukia. Unasema kabisa, nimekuweka hapa fulani, kila utakapokuwa unaniona au hata kama hujaniona, akili yako, moyo wako, nafsi yako yote iwe kwangu. Unifikirie mimi, uniwaze mimi, na kila ninachokitaka unifanyie. Unafunga hivi. Ukishafunga hivyo, unachukua uzi. Mimi hapa uzi sina, lakini utafuta uzi. Unachukua uzi mweusi, unafunga hapa kwa hapa karatasi yako, alafu unaenda kuweka kwenye dressing table. Kama hauna dressing table, hakikisha unaenda kuweka kwenye begi lako. Eka mbali ambako hataweza kuona. Inafanya kazi kwa muda hata siku hiyo hiyo au kesho yake au ndani ya siku tatu ushaona mabadiliko. Na usipoona mabadiliko, ujue hii kwako haifanye kazi. Nyota yako na hii haiendani, lakini huwa inajibu pale pale unapoweka, kesho yake tu inajibu. Hii kitu ni noma. Nenda katafute tu miski yako nyeupe, hakikisha unafanya kama nilivyokuambia. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu, usisahau kulike, usisahau kucomment. Kufanya mwisho mara moja tu, na usimwandike majina mawili ya wanaume, uandike jina moja la mtu ambaye unamtaka. Kama unataka kuwafanyia watu watano, andika majina tofauti tofauti katika karatasi tofauti tofauti, na usiziweke sehemu moja, kila kwake weke sehemu nyingine, wasigongane. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.